Mheshimiwa Goodluck Mlinga aliomba mwongozo wa Spika, ambapo katika maelezo yake alilalamikia kitendo cha Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest kumvua kofia, yaani baraghashia aliyokuwa amevaa ukumbini siku hiyo. Katika mwongozo wake Mheshimiwa Goodluck Mlinga pamoja na mambo mengine alieleza kuwa, na nukuu, "Kitendo hiki kilinifanya kwanza nisiwe na sifa ya kuendelea kukaa bungeni kwa sababu kanuni inataka ukivaa kanzu lazima uvae na baraghashia." Baada ya kuomba mwongozo huo na kwa kuwa kitendo alicholalamikia Mheshimiwa Mlinga sikukiona, nilieleza kuwa nitafuatilia hoja zake na kutoa mwongozo baadaye kama kitendo hicho kinaruhusiwa au hakiruhusiwi kwa mujibu wa kanuni. Waheshimiwa wabunge, nimepitia picha za video za matukio ya siku hiyo na nimejiridhisha kuwa ni kweli baada ya kusomwa dua waheshimiwa wabunge wa kambi rasmi ya upinzani bungeni walianza kutoka nje ya ukumbi wa bunge. Wakati wabunge hao wanaondoka, Mheshimiwa Anatropia Theonest alipita sehemu aliyokuwa amekaa Mheshimiwa Mlinga bungeni, akamvua kofia, yaani baraghashia aliyokuwa amevaa na kisha akatoka nayo nje ya ukumbi wa bunge. Mheshimiwa Mlinga alieleza kuwa alishindwa kuendelea na shughuli za bunge kutokana na kutokuwa na vazi rasmi na hivyo ilimlazimu kutoka nje ya ukumbi wa bunge ambao alipewa baraghashia nyingine na msamaria mwema. Aidha, alieleza kuwa alifadhaishwa sana na kitendo cha Mheshimiwa Anatropia Theonest. Ni kweli kama alivyosema Mheshimiwa Mlinga, kanzu na baraghashia ni vazi rasmi katika ukumbi wa bunge. Kitendo cha kuvuliwa hiyo baraghashia kilimuondolea sifa ya kuendelea kukaa ndani ya ukumbi wa bunge, maana hakuwa amevaa vazi rasmi kwa mujibu wa kanuni. Kanuni ya 149 ya kanuni za kudumu za bunge imeainisha mavazi rasmi yanayotakiwa kuvaliwa ndani ya ukumbi wa bunge na wabunge wote, wanawake na wanaume. Fasili ya 3B sehemu ya pili inaeleza kuwa, na nukuu, kwa wabunge wanaume vazi la kimwambao, yaani kanzu rasmi na nadhifu, koti, baraghashia na makubadhi au viatu. Kwa kuwa Mheshimiwa Goodluck Asaph Mlinga alikuwa amevaa vazi la kimwambao, kitendo cha kuvuliwa baraghashia kilikuwa ni kumuondoa kwenye vazi rasmi linalotakiwa kuvaliwa ndani ya ukumbi wa bunge. Kasoro hiyo ya uvaaji inazuiwa chini ya kanuni ya 149 fasili ya 7 na ya 8, ambapo Mheshimiwa Spika amepewa mamlaka ya kuamuru mbunge ambaye hajavaa rasmi kutoka nje ya ukumbi wa bunge. Suala lililoombwa na Mheshimiwa Goodluck Mlinga ni kutoa mwongozo kama kitendo alichokifanya Mheshimiwa Anatropia Theonest kinaruhusiwa au hakiruhusiwi kwa mujibu wa kanuni. Kama nilivyoeleza, kitendo hicho kilimfanya Mheshimiwa Mlinga kuwa ndani ya ukumbi wa bunge bila kuvaa vazi rasmi baada ya kuvuliwa baraghashia yake kwa mujibu wa kanuni ya 149 fasili ya 3B sehemu ya pili ya kanuni za kudumu za bunge. Kanuni za kudumu za bunge hazijaweka mwongozo au utaratibu wa kutoa adhabu kwa mbunge atakayefanya kitendo kama alichokifanya Mheshimiwa Anatropia. Kitendo hiki kilifanyika ndani ya ukumbi wa bunge wakati shughuli za bunge zikiwa zinaendelea, na kama ilivyolalamikiwa kilimuondoa Mheshimiwa Mlinga kwenye mjadala. Hivyo, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kanuni ya 5 fasili ya kwanza na kwa kuzingatia matakwa ya kifungu cha 24 C, D na E cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge, yaani the Parliamentary Immunities, Powers and Privileges Act number 3 of 1988, natamka kuwa kitendo hicho kilikuwa cha kudharau kiti cha spika, pia kilikuwa ni kitendo cha fujo ndani ya ukumbi wa bunge. Aidha, kitendo hicho kilionyesha dharau kwa shughuli za bunge zilizokuwa zikiendelea. Kwa mujibu wa kanuni ya 72 fasili ya kwanza inayonipa mamlaka ya kuhakikisha kuwa utaratibu bora unafuatwa bungeni, nachukua hatua ya kutoa onyo kali kwa Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest kwamba kitendo alichokifanya ni ukiukaji wa sheria na uvurugaji wa shughuli za bunge, hivyo namuonya kwamba asirudie tena kufanya kitendo kama hicho, na endapo tabia hiyo itajirudia, basi hatua mahususi zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za bunge.